Ndugu zangu, kulingana na watoto wa kike ama watoto wa shule wanaopata matatizo ya kuanguka shuleni, nimedhamiria kuwatibia watoto bure. Kuwatibia watoto bure. Kwa sababu gani? Watoto hawa wasiposhughulikiwa kuondoa hili tatizo la kuanguka shuleni, hawa watoto ndoto zao zinazimika. Watoto hawakamilishi ndoto zao. Angalia kwa mfano, leo spika wa bunge ni mwanamke. Angalia mtu huyu spika wa bunge Tulia Ackson, kama yeye angekutwa na matatizo haya yakampelekea yeye kutomaliza masomo yake au kutokamilisha ndoto zake za kimasomo, ni wazi kwamba pasingekuwa na spika wa bunge anayeitwa hivyo. Lakini pia vile vile hata rais mwenyewe ingekuwa kama alikutwa na maswaibu haya, alikutwa na matatizo haya, ni wazi kwamba mpaka leo pasingekuwa na rais anayeitwa Samia. Kwa hiyo hivyo, ili kukamilisha ndoto za hawa watoto wa kike kulingana na elimu tulopatiwa ama elimu nilopatiwa na wazee wangu, basi mimi nitashughulika kuwatibia hawa watoto bure. Popote alipo mtoto anayesumbuliwa na matatizo haya, angalia namba za simu hizo, piga simu, toa maelezo, unapatikana wapi, mimi nitajua maelekezo nitakupa na namna gani ya kumshughulikia mtoto huyu ili aende kukamilisha ndoto zake. Baadaye tupate wake waliosoma, baadaye tupate watoto waliosoma ambao watakuja kutusaidia katika miono, watakuja kutusaidia katika mambo mengi tulokuwa nayo katika harakati za kimaisha. Endelea kunifuatilia, endelea kuwa pamoja na mimi niweze kukupakukabidhi elimu ambayo nilopewa bure, nami nikukabidhi bure. Endelea kunifuatilia sana.